Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu. Karibu mume wangu.
Ah, mke wangu.
Wow. Wow, mume wangu.
Asante mke wangu.
Kuletea mboga nzuri.
Nimekuletea mboga nzuri kipenzi wangu mwenye shingo la upanga. Ah, kweli mke wangu.
Haya. Ngoja nikaite kiti tuikae.
Haya.
Haya. Mume wangu, kuna taarifa nzuri ambayo nimekuwekea, ambayo niliyosikia huko.
Naam. Ndiyo.
Jana saa 4 walipiga ngoma huko.
Ndiyo.
Wakasema ya kwamba hivi wale wote wanasema ndefu wanaume wapeleke zahanati ziende zikapunguzwe.
Ndiyo. Ndiyo. Umesema yale lile sweta langu nipeleke zahanati lipunguzwe.
Ndiyo.
Mke wangu acha kufanya mambo ya namna hivyo bwana, mke wangu. Haya ni mambo ya vijana bwana, mpenzi wangu.
Hapana mme wangu, peleka. Ndiyo. Ndio tutapendeza, hata ndio tutakuwa na amani, tutazaa watoto wazuri, Wachina, Wazungu, Waarabu. Lakini mimi na wewe tuko weusi, kwa nini tuzaa watoto weusi?
Aya, ngoja niende mpenzi wangu mwenye shingo la upanga. Hatuwezi kufa neno lidogo.
Haya, haya.
Hapana, mke wangu mwenye shingo la upanga mwenye macho kama haya, sawa.
Haya.
Haya basi, naenda mke wangu.
Haya. Nenda mme wangu, usihofu.
Sawa. Haya.
Haya, peleka.
Haya, nakuja baadaye.
Haya.
Oh, karibu mzee.
Asante bwana.
Karibu tukae.
Asante. Habari za hapa?
Bwana, hapa kwangu pako salama.
Ndiyo.
Karibu katika zahanati yetu hii.
Asante, asante.
Sawa. Naona umeniwahi asubuhi mapema sana mzee wangu.
Ndiyo.
Nikusaidie nini mzee wangu?
Mimi kunisaidia kwangu, jana nilikuwa safari, nikafika nyumbani, mke wangu akanipokea.
Sawa. Ndio. Sawa. Ndio.
Basi aliponipokea akanifurahisha vizuri kabisa, shangwe ikawa ni kubwa.
Sawa kabisa.
Ndiye akaniambia, mume wangu, jana ngoma ilipigwa kusema kwamba wale wenye kuwa na masweta marefu marefu ya mikono mirefu waende zahanati, zile sweta zikatwe.
Ndio. Sawa kabisa. Ndio.
Nikasema hivi kweli itaikatwa ni hii sweta langu kweli nitapata baridi?
Oh.
Akasema hapana, mke wa mume wangu, huwezi ukapatwa na baridi tena, ni vizuri kabisa, tena uende kabisa. Ndio nimeona kwamba nije dokta wangu.
Sawa. Nakushukuru sana mzee wangu.
Aha,
Nakushukuru kwa kuwa umekuwa na moyo mkunjufu wa imani hiyo.
ndiyo, sawa
Sawa mzee wangu. Vile vile pia napenda kumshukuru sana bibi kuwa makini na taarifa zinazozunguka mitaani, hususan taarifa za afya.
sawa. Ah,
Nadhani kupunguzwa kwako sweta kutakufanya uwe mtu makini sana na mtu hodari sana katika ndoa yako.
ndiyo ndiyo, sitaumia kweli sweta langu eh?
Ndiyo mzee wangu. Hapana, tena utakuwa safi kabisa na utakuwa ni mzee wa kisasa, na tena utakuwa umetusaidia na kuhamasisha wazee wengine huko mitaani, kwa sababu nadhani wazee wengi sana wenye rika kama yako, nadhani wengi wana masweta hayo.
Safi kabisa. Ah, ndio mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza yako, na utakapokwenda kule, nenda kawahistorie wengine waweze kuja ili waweze kufanyiwa kupunguziwa masweta yao.
Naam. Ah,
Mzee wangu, napenda nikufahamishe faida za tohara.
ndiyo.
Faida za tohara zipo tatu, zipo nyingi, lakini naomba nikupe tu tatu, zitakutosha mzee wangu.
Aha, sawa, nashukuru.
Sawa. Faida ya kwanza, utakapokuwa umepunguziwa sweta, sawa, utakuwa umeepukana na viambukizi vingine vya magonjwa aina mbalimbali ya maambukizo.
Ndiyo. Ehe. Ah, ndiyo.
Kwa mfano ukimwi, yanapatikana kwa njia ya maambukizi.
Wewe.
La pili, kaswende na mengineyo, hayo yote yanapatikana kwa kupitia maambukizi.
Ndio. Wewe.
La pili, utakuwa umeendelea kuboresha usafi ndani ya mwili wako.
Ndio. Ah?
Sawa mzee wangu?
Hivi mwili wangu utasafika kweli?
Yaani utakuwa safi kabisa, hutakuwa mchafu hata kidogo.
Ah.
Ndio. La tatu sasa, nadhani kwa umri wako huu ulionao, ukipata mtoto wa Kichina au wa Kihindi au wa Kizungu, nadhani utastajabia sana neno hilo.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. We, eh?
Utafurahi sana mzee wangu. Sasa mzee, naomba nikutafutie mhudumu wako ili aweze kukupeleka maabara uweze ukasafishwe mwili wako.
Eh? Ndio. Asante.
Sawa mzee?
Ah, nashukuru.
Haya, asante.
Eh.
Nesi Maua. Nesi Maua. Hebu njoo mara moja. Ya, sasa mzee wangu hapa, wakati unasubiri mhudumu wako hapa, ngoja mimi nijaribu kutoa koti langu ili nasikia kama jasho ni kali sana mzee wangu.
Ehe. Ah.
Ngoja niliweke hapa kwenye engo yake niendelee kushughulika na mambo mengine mzee.
Aha. Ndiyo.
Maana hapa mambo mengi kweli kweli.
Mambo mengi.
Sana sana mzee wangu sana.
Eh?
Ndio. Sasa Nesi Maua, huyu mzee amekuja kwa ile ngoma yetu ya jana.
Eh.
Kwa hiyo anatakiwa kwenda kupunguzia sweta lake.
Haya.
Sasa nenda kamfanyia utaratibu, jaribu kumfanyia vizuri ili mzee ajisikie raha. Sawa mzee?
Ndiyo.
Dokta, atapunguza sweta au shati au kofia?
Naam. Hapana, napunguza sweta.
Haya. Babu twende.
Mzee, inuka uende mzee akakusaidie.
Asante. Aha.
Ujisikie amani. Utu uzima dawa mzee.
Eh. Haya.
Sawa sawa. Haya asante.
Lakini wana woga nilionao hapa.
Hapana, usio na shaka mzee wangu.
Ah.
Au yaani we huru tu mzee.
Ah.
Nenda takupatia na pipi utatafuna mzee.
Ah. Haya.
Haya asante.
Karibu babu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Chumba chetu ndio hiki babu.
Asante.
Eh.
Eh.
Lala hapa juu ya meza babu.
Nilale hapa.
Eh.
Ah. Nitalalaje?
Lala hivi babu.
Nilale hivi.
Hivi babu.
Ah, hivi. Aha. Sawa. Hivi kweli hapa nilipo hapa kwa dokta kweli si nitaumia sana kweli?
Hapana babu.
Eh?
Hapana.
Nitaumia.
Hautaumia babu. Nyamaza babu. Nyamaza. Babu utapona, nyamaza, nyamaza babu. Nyamaza babu.
Yawa, eh.
Nyamaza babu utapona.
Hapana.
Usikae.
Nyamaza babu utapona, nyamaza babu. Nyamaza babu utapona. Tulia babu. Tulia babu.
Hapana jamaa. Yawa, nimnakufa. Yawa. Hapana, sasa hapa ni sababu ya wake. Wake wana hapana. Ya. Ngoja nitaenda nyumbani. Huyu mke amenidanganya, sweta langu limekatwa kweli. Yawa.
Babu tayari babu. Eh.
Yawa.
Amka vizuri babu. Subiri kwanza viatu babu.
Hapana.
Babu fika salama.
Asante, wewe nafikiri kweli nitafika kweli?
Utafika babu.
Eh.
Eh.
Ya Allah.
Hapana jamaa, leo hapana. We ngoja nitafika nyumbani tu, ninakuja kudanganywa kwamba wako wananikata nini mikono ya sweta na kumbe siyo sweta. Hapana, we ngoja tu, tutaonana naye, ngoja tu. Ah, hapana. Anakuja kunidanganya mke, watu wametembea mikoa na mikoa kweli. Hapana.